Majambazi wametia timu kwa Mandi. Mandi bado hajawajua hawa ni kina nani haswa, akawa anauliza wao ni nani na wanataka nini kwake. Majambazi wanasema wao ni wasafirishaji tu, wametumwa waje walete mzigo kwake, lakini kabla hajaupokea wanaomba Mandi aende kwenye gari au angalie kama huu mzigo anaufahamu au la. Kwa bahati mbaya sana, Mandi akaingia kwenye mtego wa hawa manyemela, akaambatana nao mpaka kwenye gari. Mandi anapochungulia ndani, jambazi akamwekea usoni Mandi kitambaa chenye dawa ya kulevya. Mandi alipolewa, wahuni wakaingia kwenye gari na kusepa naye. Adeswa amekuja kwa Omega kuomba msaada, anataka kujua Ali yupo wapi. Omega anasema Ali haumwi wala hauguzi, yupo poa zaidi yalivyomwacha, anatamba mjini kutokana na hela zako. Adeswa anataka kujua ni kwa nini Ali anafanya yote haya, yupo wapi na yupo na nani? Omega anasema kutaka kujua majibu ya maswali yote haya kuna gharama yake. Je, yupo tayari kulipia? Adeswa akakubali kulipia gharama yoyote. Omega anasema Mungu wao anataka sadaka ya sehemu za siri za Ali. Adeswa akakubali kuzileta korodani za Ali. Na ndiyo maana katika sehemu ya 6 nilisema namuonea huruma sana Ali, hajui amemtapeli mwanamke wa aina gani. Kwa kuwa Adeswa amekubali kutoa sadaka, Omega akaanza kutoa taarifa zote ni wapi alipo Ali. Kumbe Ali amepanga kesho akimbilia nchi nyingine, lakini leo jioni amepanga alisuuze rungu lake kwa demu fulani hivi. Omega anasema leo Ali akiwa anamsubiri huyo demu, yeye atamchapa kimbora ili huyo demu asitokee. Hivyo Adeswa ndio utakuwa muda wake wa kwenda kumng'oa huo uchi unamtia jeuri. Mandi akiwa mateka, bosi wa hao majambazi akaja. Kumbe aliye nyuma ya kutekwa kwa Mandi ni Natasha. Hata Mandi mwenyewe akashangaa, huu uthubutu wa Natasha anautoa wapi? Natasha anasema anajua siri ya uchawi wa Mandi ni kile kitambaa chake cha mkononi, na ili kifanye kazi vizuri inabidi awe nacho karibu, kwa kuwa kipo mbali naye ndio maana hapa hana nguvu kabisa. Kwa hiyo shughuli yake ni koshnei. Ili apone, Natasha akamtaka Mandi akubali kumwacha Abi. Mandi hata ajali, ndiyo kwanza anaapa hatomwacha Abi na Natasha afanye chochote atakacho. Basi Natasha akaagiza majambazi wambake Mandi, na kama wao wakiona bado kibako hakijaingia vizuri, basi wawaite watu wengine waje waongezee nguvu. Chuku amejileta kwa Cassandra. Huyu Chuku sio kwamba amerogwa na Cassandra, huyu ni yeye mwenyewe tu ametokea kumpenda Cassandra. Cassandra anapenda uwepo wa Chuku kutokana na uchangamfu wake, lakini sio kimapenzi. Adeswa amerudi kwa Chifu Heri, lakini amevurugwa sana. Hapa ana kazi ya kuukata uchi wa bwana wake anayempenda kwa dhati kabisa. Chifu Heri anamuuliza Adeswa ana shida gani? Adeswa anasema ana shida ya milioni 100. Chifu Heri akashtuka kusikia milioni 100. Atazitoa wapi hizo hela baba wa watu? Adeswa anasema Chifu Heri anabidi ahakikishe mpaka wiki ijayo tayari awe ameshampa hiko kiasi, la sivyo ajiue mwenyewe kabla hata hajamuua. Huku kwa Elena, dada yako kipimo chake cha mimba kinaonesha ana mimba. Sasa itakuwa mimba ya nani? Elena akavuta kumbukumbu ni nani aliyeacha jambo lake ndani. Kiru, kumbe alikuwa ni Shedi bana. Shedi alichapa kimoja tu, na hiko hiko kimoja ndicho kilicholeta mimba. Elena anaona hapa ameshayatimba. Elena akayakumbuka masharti ya Omega siku ile baada ya kufanikiwa kutoa sadaka zao za mara ya kwanza. Kama unakumbuka vizuri, Elena baada ya kufanikiwa kuiba mtoto mchanga hospitali akamkata viungo na kisha kumtupa kwenye mto, akapewa nguvu za kichawi, lakini kwa sharti moja tu, asije kushika mimba. Sasa mpaka hapa Helena anaona ameshaharibu mara mbili. Kwanza amebeba mimba ya Shedi, mwanaume ambaye hakuwahi kumpenda, alitaka tu amtumie kama danga lake, kumbe ni muongo, hana hata mia mbovu. Na pili, amekiuka masharti ya mtaalam Omega. Elena anaona maamuzi mazuri ni kuitoa hii mimba, lakini pia Helena akajipa moyo, adhabu ya kukiuka kanuni haitompata huku, kwa sababu kwa sasa ni mjumbe wa kilinge cha wachawi weupe, yani Kinaraya. Wakati akiwa anawaza hayo, Helena akichezea kidude akaanza kuhisi maumivu makali sana ya tumbo. Helena akaugua Kulia kwa sekunde kadhaa tu, lakini hitimisho lake ikawa ni kifo. Majambazi baada ya kumbaka Mandi wakawa wanapeana mrejesho, wameionaje ladha ya Mandi? Kila mmoja anakisifia kisima cha Mandi, maji yake ni masafi kabisa, sio ya chumvi sana, hakijatumika sana. Majambazi wanaona kwenye hizi show hata asialikwe mtu mwingine, huyu ni wao na watamfanya kama mke wao. Mama yangu, Mandi kama ataweza kutoka hapa anaweza kukutanisha mapaja, sijui. Kelly amejileta kwa Chidi. Awamu hii ameamua kupiga goti kabisa kwa Chidi kuomba msamaha kwa yote aliyomfanyia, haswa ni kitendo cha kumnyima utamu. Kelly anafanya haya akiwa anajua kabisa endapo Chidi akikubali kunyanduana naye, basi kidude cha nguvu zake za kichawi kitakuwa na chaji, na hapa ndio utakuwa mwanzo wa Chidi kurudi kama zezeta. Chidi akamnyanyua Kelly akamsamehe, na baada ya hapo minyanduano ikaanza. Huku hotelini Ali anafungua mlango anakutana na Adeswa. Ali akashangaa, Adeswa amepajuaje hapa? Adeswa anasema sio kupajua hapa tu, anajua mpaka mipango yake ya kumtoroka kesho. Kwa kujitetea, Ali anasema kuna chenji imebaki. Ali akampa Adeswa kitita kilichobaki. Kitita chenyewe sasa ni milioni 5 tu katika zile milioni 40 alizoondoka nazo. Adeswa anasema Ali aliyakanyaga tangia siku ya kwanza alipofikiria tu kumwibia, hakujua anamwibia mchawi. Ali kusikia hivyo akataka kukimbia, lakini akapigwa shoti tuliza mshono. Ali akapoteza fahamu. Adeswa akatoa zana zake za kazi tayari kuzingofoa korodani za Ali. Chidi baada ya kupewa utamu na Kelly, sasa ameanza kuwa kama zezeta kama alivyokuwa mwanzo. Kelly akamtaka Chidi ahamishe pesa zake zote kutoka kwenye akaunti yake ya benki mpaka kwenye akaunti ya Kelly. Kelly bado hajajua alichokifanya Mama Kija. Mama Cassandra anashangaa kuona Kenny analia machozi ya damu. Kenny akayeyuka, kumbe ilikuwa ni ndoto. Mama alipoamka kutoka usingizini akajua fika kuna jambo halipo sawa kwa kijana wake. Akaamua kwenda kaburini kuangalia kama kisu ambacho alimwekea Kenny ili alipe kisasi kama kipo au hakipo. Mama akaja kaburini na kuanza kutafuta. Wakati anafanya hivyo, roho ya marehemu mtoto wake Kenny ipo pembeni inamtizama mama yake anavyopambana. Mama akatafuta bila mafanikio yoyote. Mama akagundua kuna mtu atakuwa amehusika na kuchukua iko kisu, na ndiyo maana amemuona Kenny analia machozi ya damu. Kulipopambazuka, Natasha amekuja nyumbani kwa Abi kutafuta kitambaa cha Mandi ambacho ndicho kidude cha nguvu za kichawi cha Mandi. Natasha akaja sebleni na kuikuta pochi ya Mandi. Kufungua ndani kweli akakikuta kitambaa. Natasha bila kupoteza muda akatafuta laita akichome hiki kitambaa kwa moto, lakini akiwa anataka kufanya hivyo, ghafla Abi akaja. Abi akafoka ni kipi hasa kilichomrudisha Natasha humu ndani. Abi akamfukuza Natasha, akaapa kumuua akija tena kuthubutu kukanyaga tena kwenye hii nyumba. Huku kwa Chidi na Mama Kijacho, Chidi analalamika ni kwa nini Mama Kija ameitaka bank imzuie Chidi kutoa pesa. Mama Kija anasema amefanya hivyo kwa sababu anamuona mume wake anatumia pesa vibaya sana. Chidi akakasirishwa na hii sababu, akamwosha kibao Mama Kija. Na sio hivyo tu, Chidi akaanza kumshushia Mama Kijacho wetu kipigo kizito. Hii mimba ikipona tena kwa awamu hii sijui. Chuku anafua nguo za Cassandra. Kwa Chuku ni bora umnyime hata chakula, lakini sio umnyime kuzifua chupi za Cassandra. Dadangu, kama chupi yako ukivua inatoka ukoko, utaendelea kumshangaa Chuku. Basi tuje kwa Natasha. Natasha yupo nje ya geti anajaribu kwa mara nyingine kukichoma moto kitambaa. Mtaalam Omega huyu hapa. Una kitu kisichokuhusu, hauna haki ya kukitumia. Natasha bila hata ya kuguswa akakitoa kitambaa yeye mwenyewe. Naliacha hili lipite kwa sababu sina shida na wewe. Sasa acha kupigana na usiyemjua. Omega akaondoka Zake kwa Natasha akatia timu kwa majambazi. Majambazi wakashtuka wakataka kukimbia. Kwa huu shenzi mlomfanyia mziwanda wa kilinge chetu, mtalipa kwa maisha yenu. Majambazi wakakimbia. Majambazi wamecheza na moyo wa Omega. Omega amefura. Omega akarudisha kitambaa cha Mandi kwa Mandi mwenyewe, kisha akaondoka zake. Baada ya sekunde chache Mandi ndiyo anashtuka, akajua kabisa huu utakuwa ni msaada wa Omega na sio mtu mwingine. Natasha baada ya kukataza kumgusa Mandi akaamua rudi ndani amalizane na Abi. Mlinzi alipoleta kamdomo akaoneshewa bastola. Mlinzi akanywea. Natasha anaingia ndani, Mandi huyu hapa kibo akakimbia. Cassandra amemleta mama yake nyumbani. Mama amekuja kutafuta ukweli waliohusika na kifo cha kijana wake ambaye ni Kenny, lakini hapa amekuja kwa kigezo cha kujifanya amekuja kumsalimia binti yake. Adeswa anaingia ndani, anamkuta Chifu Heri amelala, lakini Adeswa akajitahidi sana kumwamsha Chifu Heri bila mafanikio yoyote. Ndipo akaona mkononi kuna karatasi yenye ujumbe. Adeswa akaifungua karatasi na kuanza kuusoma ujumbe uliopo ndani ya hii karatasi. Chifu Heri anasema ameamua kujiua baada ya kuona hauwezi kuipata hiyo milioni 100, na ameamua kufanya hivyo kutokana na matakwa ya Adeswa mwenyewe ambaye alisema kabla ya wiki ijayo awe na milioni 100, la sivyo ajiue kabla hata yeye hajamuua. Adeswa akajilaumu sana kwa hiki kilichotokea. Adeswa akakimbia. Baada ya mbio nyingi sana za sakafuni, ukingo wake ukawa hapa kizunguzungu kutokana na mawazo, na bahati nzuri sana haya yote yanatokea mbele ya mboni za Leo, yule aliyegeuzwa mbuzi na chizi kisa kumtukana mganga. Leo akatoa msaada kwa Adeswa. Chidi anafunguka ukweli kwa Kelly. Hivi vyote kuanzia nyumba, magari mpaka mavazi anayoyavaa Chidi ni mali ya Mama Kijacho. Mama Kijacho alimwokota Chidi huko kijijini. Mama Kija akampa mamlaka Chidi ya kuwa mmiliki mwenza kwenye kila mali alionayo Mama Kija, lakini kimsingi Chidi hana hata mia aliyochangia kwenye mali zote hizi. Hapa ndipo tunapopata majibu ni kwa nini Mama Kija alikuwa na nguvu ya kuwapigia bank na kuambia wamzuie Chidi kutoa pesa kwenye akaunti yao. Licha ya maelezo yote hayo, Kelly hataki kuelewa. Kelly akampa Chidi siku 3 tu ahakikishe ameiuza hii nyumba, pesa itakayopatikana apewe yeye. Adeswa yupo kwenye geto la Leo na muda huu ndio anashtuka toka muda ule alipozimia. Leo akajieleza yeye ni nani na imekuwaje kuwaje mpaka Adeswa amefika hapa. Chidi ameshaanza kuongea na madalali, dhamira ni moja tu, kuipiga bei hii nyumba, hela apewe Kelly. Kelly mwenyewe akaja na furushi la nguo, anataka Chidi amfulie nguo zake. Chidi baba wa watu akatii amri ya Kelly. Huku Mandi akiwa anatoka, Natasha hakomi, amerudi tena nyumbani kwa Abi. Kama unavyojua, vijana wa jinsia tofauti ukiwaacha peke yao wanavyokosa mshipa wa kujishikilia, ndicho kinachoendelea muda huu kwa Adeswa na Leo. Wanaangaliana macho ya kutamaniana. Mandi yupo njiani ndio anashtuka amesahau kitambaa cha nguvu zake za kichawi nyumbani. Mandi akafanya haraka kurudi nyumbani, na kweli kitambaa hiki hapa. Natasha alipojaribu kukigusa kikampiga shoti. Abi anashangaa kuiona sura ya Natasha tena hapa nyumbani kwake, maana halisi ya neno king'ang'anizi ndio huyu Natasha. Natasha akaingia kwenye pochi yake akaitoa bastola, huku kwa Cassandra yupo na kisu ambacho ndio kidude chake cha nguvu za kichawi, na ndicho hiko hiko ambacho mama yake nacho anakitafuta. Naomba nikukumbushe tu, sharti alilopewa Cassandra ni moja tu, ahakikishe hiki kisu kisije kuguswa na mtu mwingine zaidi yake tu. Mandi anarudi nyumbani akiwa anaongea na mlinzi, ikasikika sauti za bastora zikiwa zinatoka ndani. Mandi akawahi haraka ndani, alipokuja kufungua mlango, mlango haufunguki. Chidi ameanza udobi wa nguo za Kelly. Kumbuka kidude cha nguvu za kichawi za Kelly ni kitambaa chenye bao la yule maiti, hivyo sharti alilopewa ni moja tu, hiko kitambaa kisije kuoshwa. Lakini Chidi muda huu anakitoa hiko kitambaa, kina Nuka vibaya mno. Hebu pata picha bao la maiti linanuka kiasi gani. Mwamba ndio analitakatisha muda huu. Sasa akili za Chidi zinarudi sasa. Chidi anashangaa hapa anafanya nini? Kelly kazi anayo leo. Leo mzee Urasa amekuja kwa Cassandra na amekutana na Chuku. Chuku anaongea kinoma, anatoa maneno machafu kwa mzee Urasa bila kujua huyu ni anayemfanya Cassandra kuonekana hivi mrembo alivyo. Cassandra akasikia kelele zikiwa zinatoka sebleni. Cassandra akafanya kosa, akaacha kisu kitandani, akaenda sebleni kuangalia kuna shida gani. Cassandra alipofika sebleni akaona mambo yameshaharibika, akamnyamazisha Chuku na kuomba radhi kwa mzee Urasa. Leo baada ya kupewa utamu akaanza kumwagia maua yake Adeswa. I say ya Adeswa ni tamu balaa. Leo anasema hajawaionja kama hii. Baada ya kumwagia sifa Adeswa, Leo akaanza kutoa historia yake. Leo akakumbusha jinsi alivyompoteza rafiki yake kipenzi ambaye ni Rasta kwa kumbaka chizi, mpaka yeye pia akawa chizi kwa kumtukana mganga kwa kuwa ndiye aliyewaambia Rasta alihitajika ambake chizi. Adeswa akajua ameshaisha. Kumbuka Adeswa aliambiwa sharti lake ni moja tu, asije kufanya mapenzi na mtu yeyote aliyewahi kuugua uchizi. Kwa kuwa mlango ulifungwa na kitambaa chake cha nguvu za kichawi kipo karibu, Mandi akaingia ndani kichawi. Natasha akashtuka kumuona Mandi. Natasha akataka kukimbia, lakini kwa bahati mbaya mlango umejilock. Abi masikini ya Mungu, hali yake ni mbaya sana. Abi akamtaka Mandi asijisumbue kumpeleka hospitali, na anajua ukweli kuwa Mandi alitumia uchawi kumpata, lakini pia anajua ukweli kuwa Mandi anampenda sana na Mandi hajafanya baya lolote kwake zaidi tu ya kumpenda. Abi akamshukuru Mandi kwa yote mema aliyomfanyia. Abi akafa. Hili likawa pigo kubwa sana kwa Mandi. Na kumbuka Mandi alipewa sharti moja tu la kutokuja kukatisha uhai wa mtu yeyote. Natasha akaomba radhi kwa Mandi amsamehe. Mandi akaona usintanie, akamuua Natasha. Mama Cassandra anakuja chumbani kwa Cassandra, akashangaa kukutana na kisu alichokuwa akikitafuta. Mama akajua Cassandra ndiye anayehusika na kifo cha kaka yake. Chidi akaja kwa Kelly. Kelly si bado hajajua kama Chidi ameshapona bwana, akaanza kuongea nyodo. Chidi akamtaka Kelly aondoke kwenye nyumba yake na akautoe uchafu wake kule nyuma ya nyumba unaonuka. Oho, Kelly akajua ameshaharibu. Do, Kelly akaja nyuma kuhakikisha ni kweli mzigo umeshafuliwa kama unavyoona. Mara pap, kimbora kimeitika. Mama yangu, tumbo, mama, tumbo. Ui. Kelly anajisikia usaha sio usaha, mkojo sio mkojo. Anatia huruma dada wa watu mpaka nataka kulia. Maskini Kelly. Tuendelee. Huku kwa Adeswa na Leo nako ni vilio tu, mambo yameshaharibika. Adeswa anamwambia Leo hakupaswa kufanya mapenzi na mwanaume aliyeugua ukichaa, na wakiwa wanaongea hayo, Leo akachezea kidude, Leo akafurukuta, roho inataka kutoka. Adeswa akachukua kila kilicho chake akakimbia, huku mama Cassandra ndiyo anatoka na kisu. Cassandra akajua hapa ameshakoroga. Mama akiwa anataka apate maelezo ya kutosha, ghafla mzee Urasa akaanza kuhisi kuna kitu kinataka kumtoka kwenye ubongo wake. Ewa, uchawi ukamvua mzee Urasa. Mzee akaamka akaona hapa sio sehemu salama tena, akamwambia dereva wake amtoe hapa haraka sana. Baada ya mzee Urasa kutoka, Cassandra akaanza kutapika ukweli wote, yeye ndiye aliye nyuma ya pazia ya kifo cha kaka yake. Mama akaumia sana, akamkana Cassandra na kumpa laana. Huku kwa Chidi anashangaa mpaka muda huu Kelly hajaondoka kwenye nyumba yake. Kelly analia vinavyotoka huko aise, mkojo sio mkojo, sijui niite nini hii, inanuka kama yaivisa kwa babake. Chidi akamfukuza Kelly akalie na wakwao. Mama Cassandra anaondoka, hawezi kukaa na muuaji. Cassandra akaomba msamaha, lakini mama hataki. Mama anatoka, Cassandra akapokea kibomu.
Sasa maumivu ya kukata roho yakaanza taratibu. Yule aliyekuwa akiosha chupi za Cassandra moyo wake unasuzika. Shuku hapa hana mapenzi tena, akakimbia. Tuje kwa Adeso sasa, akiwa anakimbia balaa, naye kimbora kikapita naye kipo. Adeso akarudi kwa chizi. Adhabu ya kukiuka masharti ikapita na mziwanda wa kilinge cha wachawi weusi. Mandi akapoteza uhai. Nilikwambia mara ya mwisho, popote nitakapokuona nitakuua. Kama kuna mtu atakayekufa basi utakuwa wewe, sababu ninayajua madhaifu yako yote. Ukijichanganya wewe na huyo Mungu wako kahaba, bado hamniwezi. Raya akaanza mashambulizi, akamtonga kibomu Omega, cha pili na cha tatu. Omega akatepeta. Bila shaka hapa shughuli ya Omega ni Kushney Babuji. Kwa hiyo Mungu wangu amenisaliti, amemwambia mama Mungu wako kuhusu mapungufu yangu. Ndiyo, wanaume watabaki kuwa wanaume tu, kama Samsoni alichokifanya kwa Delila. Ni muda wa kwenda kuzimu. Nisamehe. Nilikwambia usicheze na mimi wala usimtukane Mungu wangu, lakini ukajibu jeuri. Sasa huu ndio mwisho wako. Raya akamchapa kimbora cha kumaliza Omega. Mbona vitoki? Raya kila akijaribu vinadunda. Omega akaanza kucheka kwa dharau, akajikongoja, akajipangusa. Sasa kula chuma iko. Raya ikamwingia mpaka kwenye mfuko wa kizazi. Huyu ni mnyama hatari. Kumbe Omega alikuwa anajifanya hana nguvu kwa makusudi tu, alikuwa anatafuta pa kumbananisha. Omega amepoteza wanachuo wote, hana hata mjumbe mmoja wa kilinge chake. Sasa akampa sharti moja tu Raya, aamue kufa au kuwa mwana kilinge chake. Raya akakubali kujiunga na kilinge cha Omega. Kweli Omega anahesabu kali. Unaambiwa uko mtaani hapa kaliki, mtaa mzima unanuka kutokana na maji yanayotoka kwenye uke wa Kelly. Kelly akatafuta kichaka, hapa pakawa eneo lake la mwisho Kelly kuonekana akiwa hai. Mandi, mziwanda wa kilinge cha kichawi, mwili wake ni wa thamani sana. Omega akaja kuuchukua mwili wa Mandi. Na muda huu Chidi anamwomba Mama Kija amsamehe kwa kila alichokifanya. Hazikuwa akili zake bali alirogwa na Kelly. Uzuri Mama Kija alikuwa anayajua yote, ingawa mimba yake iliharibika, lakini akakubali kumsamehe Chidi. Baada ya mwaka, familia iliyoibiwa mtoto na Elena mara ya kwanza sasa wamepata watoto, tena watoto mapacha. Unaambiwa leo baba amegoma kuweka hata ukucha chini, anapanga mkononi. Atakayejichanganya kupita ni halali yake. Subira imeiponya hii familia. Mabibi na mabwana, natia nukta katika tamthilia hii ya Wanachuo wa Shetani. Sina neno zaidi ya kusema asante kwako wewe ulioichagua kuanza na mimi kuanzia sehemu ya kwanza mpaka sasa napoenda kutia tamati katika tamthilia yetu. Asante sana kwa kuichagua Evvy Movies. Endelea kubaki hapa hapa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumsifu Yesu Kristo. Shalom, shalom.
Evvy Movies.